Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Waandishi wa habari zaidi ya watano wamekamatwa mara baada ya kuchapisha habari ambayo ilikuwa inasema Makamba kumng'oa Rais Samia 2025. Kamanda wa jeshi la polisi kanda ya Dar es Salaam Muliro hii leo amezungumza namna ambavyo hawa waandishi wamekuwa wakichapisha habari ambazo si za ukweli na ni habari za uchochezi, na hapa anafunguka zaidi. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata, linawashikilia na kuwahoji kwa kina watu watano ambao wanatuhumiwa kutenda makosa ambayo yanahusiana na masuala ya mtandao. Kazi hii ya kuwakamata watu hawa watano imefanyika na Jeshi la Polisi, lakini kwa kushirikiana na kikosi maalum cha kuzuia na kupambana na makosa haya ya mtandaoni. Waliokamatwa ni pamoja na Obadia Kitwenga mwenye umri wa miaka 35. Huyu ni mkazi wa Kigamboni. Alikuwa pamoja na mtu aliyefahamika kwa jina la Isa Mwamba mwenye umri wa miaka 26. Yeye ni mkazi wa Tabata Segerea. Hawa wamekamatwa kwa tuhuma za kumiliki televisheni ya mtandaoni ya kwenye YouTube inayotambulika kwa jina la Jamii Digital na akaunti ya mtandao wa X ambayo inaitwa Sukununu 01. Walikuwa wanazitumia hii mitandao kusambaza taarifa za uongo, nyingine za uchochezi, za uzushi kuhusu viongozi wakuu wa serikali, na baadhi ya taarifa zao zilisomeka kuwa mkakati wa siri January Makamba kumng'oa Rais Samia 2025. Katika hatua nyingine, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linachunguza tukio la kuuawa kwa mtoto wa miaka 7. Huyu ni mwanafunzi wa shule ya msingi Kibonde Maji B Mbagala Temeke, ambaye mwili wake umekutwa pembeni karibu na eneo linaloitwa msitu wa Jeshi. Mtoto huyu alitoka nyumbani kwao tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2024 akiwa na mwenzake, na baadaye hakuonekana mpaka pale mwenzake alipoonekana usiku, na tarehe iliyofuata tarehe 12 asubuhi mwili ulikutwa akiwa tayari amekwisha uawa kwenye eneo la Mbagala Kibonde Maji karibu na msitu wa Jeshi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limesikitishwa na tukio hili na litafanya kila jitihada kuhakikisha mtu au watu waliohusika kutenda tukio hili wanakamatwa na wanashughulikiwa vikali kwa mujibu wa sheria. Uchunguzi wa tukio hili unaendelea, lakini yoyote atakayekuwa na taarifa, Jeshi la Polisi liko tayari kupokea kuhusiana na tukio ambalo limetokea maeneo ya Mbagala Kibonde Maji.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.